Yaani hongera sana, umelipa hela kwa wakati. Ndivyo unavyotakiwa. Unaishi peponi sasa hivi. Eh.
Kwa mzee unaongea sana, unamaanisha kitu gani labda?
Sio maisha vitu kitu gani? Ushalipiwa.
Nimelipiwa?
Habari ndio hiyo. Huna deni tena. Umelipiwa na mwanadada mwana mrembo. Mwanadada mmoja mrembo kwa raha zake.
Anaitwa nani?
Mmoja bi mkali mkali anaitwa Chimami. He, kidogo Mario.
Chimami?
Chimami kakulipia maisha.
Hebu ngoja kwanza.
Eh.
Wewe mzee una uhakika unachokizungumza?
Sasa kwa mimi natafuna muogo? Mimi naongea lili kabisa li yale.
Chimami.
Unapenda Mario kishenzi. Tena mwanangu wewe Sambuyu uko vizuri sana mwanangu. Ndio maana mademu wanakupenda kishenzi Chimami. Vipi? Ushamsahau Chimami wakati ulikuwa unakula duniani mwanangu? Ushamsahau Chimami? Yeah, umelipiwa Mario. Mtoto unapenda Mario wewe. Ndio maana nenepa nenepa bila sababu za msingi. Jiangalia Mario wako huo. Siku utaitwa Mungu si athumani watu wakipila duniani.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili sia. Oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia mabavu. Oh, drama, drama is over.
Ola wanangu.
Nini brother?
So nini wanangu? Nimekutana na baba mwenye nyumba. Anasema tumelipiwa. Yaani tumelipiwa kodi. Tena tumelipiwa mwaka mzima. Yaani Chimami ametulipia sisi. Chimami? Ndio.
Ah, bwana Chimami, shemeji yako ana tamaa sana.
Sana. Nashindwa kuelewa Mo kawezaje kuishi naye mtu kama yule. Nimekuja kugundua haijui tabia yake. Lakini hii kazi naokupa shoga yangu, naomba uifanye hasa.
Ah, shoga yangu, nitafanya kazi yako ipasavyo. Tena nitaifanya vizuri kwa weledi tena zaidi ya hivyo unavyotaka.
Huu mchezo tunaenda kuufanya, tunataka tufanye drama fulani hivi ambayo itakuja kumtengeneza pia. Maana sio kumkomesha tu. Sisi tunataka tumsaidie kutokana na tabia zake. Maana yake kama pepo.
Haki ya Mungu.
Umeona eh? Yaani namuonea huruma DAZEN. Namuonea huruma sana Mo.
Haki ya Mungu nakwambia eh.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia.
Kwa nini design gani yani anakaa na ndugu wa design ile? Kwa kitendo alichonifanyia kanikosea.
Sana.
Lakini mimi nataka tumpe funzo na elimu pia.
Na atajirekebisha. Kwa hiki ambacho tunaenda kukifanya, atajirekebisha tena vizuri tu.
Nitashukuru sana rafiki yangu kama utakuwa bega kwa bega na mimi, ili mradi shemeji yangu hawezi kunyooka. Yani tufanye kitu kama drama fulani hivi ambayo yani hata kama ipo siku huko mbele ya safari akija kugundua ni drama tayari amesharekebisha tabia yake.
Kaka, sikiza kwanza brother MO DAZEN.
Ndio.
Hebu tulia kwanza, relax. Unisikize vizuri. Ujue hili swala la Chimami linanichanganya. Unajua kuna kitu hapa kinanifanya mimi yani niwaze sana. Yaani namuhisi sana Matonge ujue. Matonge Yaani kukija swala la huyu Chimami anakuwa mnyonge afu anasikitika sana. Wewe umuoni? Inawezekana ili swala hili lote la Chimami kufa analijua yeye.
Anaelewa swala la Chimami kufa. Mbona sikuelewi sasa?
Na wewe umuoni? Mtu wa pressure nyingi sana.
Sasa Diego, sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi hilo swala sitaki kuliamini kwa sababu ninachokishangaa leo mimi baba mwenye nyumba kunisimamisha barabarani, yani kunitaarifu kwamba tumelipiwa kodi tena ya mwaka mzima. Nikawa namuuliza nani kalipa, akasema amelipa Chimami. Demu wako, kumbe wewe unavimba mle ndani kwangu unalipiwa na mwanamke.
Ila Chimami na kwa hata mimi mwenyewe linanichanganya. Sasa huyu Chimami kashaanza kuwa mzimu kaka. Ila sasa yaani ni kweli kabisa kalipia kabisa hela.
Yaani hata mimi mwenyewe alivyokuwa amenitajia umelipiwa, nikamuuliza nani kanilipia? Akasema tena kana ananitania kabisa, we Mario Sharobaro unalipiwa na dada mzuri. Kanizunguka zunguka, mwisho akafunguka. Ni nani sasa mzee, mbona unaongea sana? Akasema umelipiwa na dada anaitwa Chimami, tena hela aliileta hapa nyumbani kwangu. Mimi na mke wangu tulikutana wote tukaipokea ile hela.
Sasa nisikilize kwanza. Huyu Matonge huyu. Wewe muangalie vizuri, mzumu vizuri. Utamuona tu wewe mwenyewe. Ukitaja swala Chimami tu lazima utamuona ni ili swala anahusika huyu jamaa huyu.
Sasa sikia nikwambie. Sikia.
Huyu mtu anatokea tokea vipi? Yaani ujue mimi mwenyewe nashangaa. Ila sema sasa mimi yani la mwisho la kusema, Matonge huyu mtu Chimami anawezekana anajua kabisa, yani kwa maana kufa kwake sijui zote anajua.
Lakini nishaanza kukuelewa kitu. Anyway, we twende huko. We twende tu.
Twende basi.
Sawa.
Umesikia my dear? Yaani my dear, nikwambie kitu. Mke wangu, haki ya Mungu, nimepata taarifa. Taarifa za muhimu kweli. Unaona bwana? Kumbe wale vijana wale tuko tunawashutumu wabaya wauaji, kumbe maskini ya Mungu wala sio wauaji. Hey, vijana watu wametulia kimya, wameua, wamemzika mtu kwenye nyumba yangu nini. Nilikuwa nashutumu vibaya maskini ya Mungu, kumbe ni vijana wako shwari kabisa. Ila kuna huyo mmoja anaitwa Matonge huyo.
Vipi?
Homa amenyati. Chimami.
Chimami?
Ndio.
Pokea, pokea.
Nipokee.
Pokea.
Pokea wewe.
Pokea, msikilize.
Wewe kuweza.
Kaka, hebu ache uoga. Hebu msikilize kwanza.
Halo.
Unajua mume wangu unaponiambia hapo sasa ndo picha inanijia.
Umeona eh?
Yule Matonge ni mtoto ana tabia chafu chafu chafu. Kwa hiyo unaposema hivyo mimi naamini moja kwa moja.
Ah, tabia mbaya yule.
Unakumbuka ile siku nimekwambia mume wangu ngoja nikadai kodi, nikaenda mwenyewe.
Ukaenda peke yako wewe.
Yule kijana alinitongoza.
Wacha wewe.
Yaani bila hata kupepesa. Oh, sijui nimekupenda, sijui mwanamke kama wewe. Yule kijana ni mshenzi yule, tabia zake ni chafu.
Sasa mke wangu, wakati Matonge anakutongoza, hivi kwa nini usinipe mimi taarifa? Ungenipa taarifa mme wangu, Matonge mimi ananitaka kijana yule. Unaona bwana, mimi nichukue uamuzi ninapojua mimi mwenyewe ni mke wangu. Sasa unapokaa kimya mama watoto wangu, unapokaa kimya unamaanisha nini? Unamtaka? Ah, unapokaa kimya ndio unasikilizia kwamba ni mpelini. Umkubali ama sio, si ndio maana yake?
Sasa nasikilizia nini tena? Ingekuwa mimi namtaka ningekwambia.
Sasa uko usiniambie mapema nikaliweka saa jambo hili hapa. Kwa hiyo nilikuwa nasikilizia kimya kimya tu, matokeo yake uchepuke tena ndio na Matonge.
Wewe mzee umeanza.
Sio nimeanza alafu nikuchane live.
Umeanza. Sasa hivi patavurugika.
Ushajua Matonge ana tabia za ajabu ajabu. Wewe tena anakutongoza wewe ne. Anakutongoza wewe unamsikiliza. Kwani usiniambie Matonge ananitongoza? Na ndio ustaarabu. Ulikuwa unamtaka, ulikuwa unataka kumkubalia au?
Wewe mzee wewe. Naona unaenda kuvuruga mada sasa, si ndio?
Sio kuvuruga mada, wewe ni mke wangu nakupenda, mke wangu wewe mzuri, uko vizuri.
Lakini si ndio ishakufikishia taarifa?
Ushachelewa.
Nimechelewa kivipi?
Muda toilet.
Unasema? We Chimami? Unataka nini? Tukutane pale tunapokutanaga.
Mimi siwezi. Hapana, mimi siwezi. Sitaki.
Hebu tulia kwanza kaka. Hebu punguza wenge.
Au kuna mtu ananichezea?
Subiri kwanza. Hata wewe sauti yake kabisa nakuchezea vipi? Sikiza. Nakwambia iko hapa.
Kuna sehemu tunakuwa tunakutanaga, na nasema tukakutane pale pale. Wewe siendi.
Twende tukamsikilize kaka.
Mimi siendi.
Hebu acha uoga bana.
Oa, kumbuka huyo mtu hatuamini kama yuko hai ujue.
Sasa mtu anakupigia sio wewe vipi? Hebu twende.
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 Hapana, mimi naogopa siwezi kwenda, nenda wewe mwanangu.
Baba, twende huko huko ambako aliko.
Diego, una moyo ndugu yangu, mtu kashakufaga.
Sasa wewe unaona kabisa akupigia simu. Hayuko hai vipi? Twende tukashuhudie kama kafa au hajakufa, yupo mzima, sisi tutajua hapo hapo tukimuona.
Hapana, wewe kama vipi nenda wewe, nitakuelekeza.
Baba.
Siendi. Mimi niko.
Bana hebu twende bana.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia.
Wewe mzee una shida gani?
Yaani kama tayari mtu kashapata la muda mrefu.
Ushaanza unajua.
Inawezekana kashapata la ndio kuja uniambia mie sasa hivi.
Ushaanza kuchafua hali ya hewa hapa.
Ah, sio kuchafua hali ya hewa. Mimi nikwambie ukweli, wewe ni mke wangu. Lazima I'm telling you very serious nikwambie tu.
Nishakwambia Matonge kanitongoza.
Ndio ushachelewa.
Nimechelewa nini?
Ungeniambia mapema.
Alafu nisikilize wewe.
Wewe ulikuwa na nia mbaya wewe na mie.
Ni amba ya gani? Alafu mimi sio cha wote unajua.
Ah, wewe nenda zako wewe. Hasa ushaniambia tayari kashalamba.
Kalamba nini?
Ah, pengine tayari kashakula la duniani.
Kalamba nini? Wewe mzee jishikilie wewe maneno yako.
Wewe nenda zako wewe. Mimi nimeumbwa.
Wewe ukoje wewe? Yaani sehemu story inaanza vizuri unavuruga mada.
Na mie pia nina moyo. Na mie pia nina moyo na nina nyama.
Mimi nilikwambia wewe una gogo.
Nenda zako wewe.
Hivi mimi ningekuwa cha wote mimi ningekaa na wewe hapa.
Ah.
Ndevu hazina ushirikiano, mimi viko.
Kwani mapenzi ndevu? Hasa mbi na ndevu na ushirikiano unakujaje na mapenzi? Wewe umenipenda unaponipendea kwa ladha zangu, kwa la duniani.
Sasa kama unajua hilo.
Eh? Hasa shirikiano wa nini? Lazima nijitetee mwenyewe, nitetee changu. Abiria, chunga mzigo wako. Wewe Matonge anakutongoza mchafu sura kasa msinga bebe, mimi nitakae vipi?
Wewe mzee nina wasiwasi wewe ndo una kazi ya kuhangaika huko nje. Chonde chonde usiniletee maradhi.
Kazi gani? Malazi aina gani? Mimi nina nini umri huu tele? Mimi sio kupenda penda. Kama hao unavyojua wewe penda penda vijana dogo dogo. Mimi sio penda penda wewe. We, acha mambo yako wewe.
Utajua mwenyewe. Una maneno mapya wewe.
Msoma afya wewe mke wangu mzuri. Wewe una wazimu Matonge akalale hao au sio wewe? We. Hey, lazima nitetee mzigo wangu, mtoto mzuri nakupenda. Lazima niwe na wivu kiaina hiyo. Hey, muda wote kakutongoza umekaa kimya. Anakutongoza mara pili kimya, mara tatu. Bado hujamkubalia tu. Alafu umekaa kimya usiniambie mumeo. Eti kanitongoza Matonge nimemkalia kimya, is very bogus of your life.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu
Baby, mimi nimewaita hapa, kuna jambo nataka nielezee.
Jambo gani?
Kuna tatizo? Vipi? Ah, pita ukachukue. Pita ukachukue. Wewe nini? Nini? Hebu niache bwana. Unataka mbona? Wewe niachie. Unaacha kabisa. Shemeji! Niache!
Brother Mo. Mimi si nilikwambia.
nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayo Bara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu,